Ni Benjamin Mkapa Stadium na hii ni BinaTv. Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wamekuja kushuhudia mechi ya Wydad dhidi ya Simba hapa hapa Benjamin Mkapa. Niko na Mwarabu mweusi hapa ambaye ni shabiki wa Simba kindaki ndaki kweli kweli, na leo amekuja tena. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Kigamboni mpaka hapa ni mbali sana.
Yes, ni kweli.
Kama ikitokea mnyama kapigwa inakuwaje ndugu yangu?
Yani safari inakuwa ngumu sana yani. Yani leo mechi ya leo nikishapigwa, yani hata nikikaa kwenye steering kuendesha gari, yani kwangu inakuwa ni ngumu sana, kichwa kinakuwa hakifanyi kazi.
Matumaini yako ni nini kuelekea mechi ya baadaye?
Goli 4.
Kwa sababu ulimpiga Yanga?
Goli 4.
Kwa sababu ulimpiga Yanga?
Yanga mimi Yanga namuona kama na Namungo wa kawaida, lakini huyu ni mwamba, hiyo tusete uficho.
Kwa kawaida.
Huyu ni mwamba, lakini na umwamba wake si leo tunamuonyesha.
Amekufa Al Ahly hapa.
Yes.
Amekufa Berkane hapa.
Amekufa vita.
Amekufa Vita hapa.
Ndio.
Orlando alikufa hapa.
Yeah.
Tutegemee Wydad anakufa hapa.
Yeye ndo anakufa kwa kipigo cha kiunyama.
Lakini Raja aliwaueni hapa. Raja aliwaueni hapa.
Hatukujipanga ile mechi, tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hata ile imekuja uchaguzi, tumetoka kwenye uchaguzi, tunakutana na ile mechi, hatukujipanga. Lakini hii mechi tumejipanga, tuko imara. Mimi namfunga yani. Leo
Bwana Mwarabu, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, kwanza wengine wameshatoka kula pilau, wanakuja uwanjani. Mimi kama Mwarabu Mweusi nimekula jana. Kwa hiyo waje kwa wingi, tuje kujaza uwanja, tushangilie kwa wingi. Leo pia litachezwa sio mpira la sio la nchi hii.
Leo litachezwa,
Mpira sio la nchi hii.
watu watapasuka.
Yaani iwe jua iwe mvua, itapigwa mpira sio nchi hii, na Simba Sports Club tutatoka na goli 4.
Mpinzani wako, mtani wako naye kesho yuko uwanjani ugenini.
Yes. Ndio.
Kwa kiwango alichokuonesha na wewe hapa, anatoboa?
Kwa kiwango kile alichoonyesha mimi kwangu bado sana. Atapigwa kule, atarudi huku, watakuja jamaa kuja kuzuia. Basi, yani nikwambie kitu, kwa mechi nayoiona kwa timu ya Tanzania itawahi kuingia nusu finali ni Simba Sports Club.
Wao wanasema wao wanataka waonesheni nyinyi kwamba miaka yote imekuwa mkiisha kwenye robo, wanavunja mwiko msimu huu.
Simba inaingia nusu finali.
Isipoingia Mwarabu unaniambia nini?
Kama Simba haijaingia nusu finali, nitakupatia 100,000.
Kama Simba isipoingia nusu fainali, mimi nitakutafuta Mwarabu.
Nitakupatia 100,000. Wala ina shida.
Bwana Mwarabu mweusi mimi ameniambia kama Simba asipoingia nusu ananipatia pesa ya Kitanzania shilingi 100,000. Bwana wewe, nini ambacho kinakupa jeuri hii kwa Simba msimu huu?
Kikosi changu kipo imara, viongozi wako imara, mashabiki wako imara, wanachama wako imara, hatuna pressure, wachezaji tunao, uwezo tunao, hamna shida yoyote pale Simba.
Bwana mimi nikushukuru sana na nitakutafuta baadaye mechi.
Karibu Simba sana. Nashukuru sana.